Na mzee, hata kama umekasirishana, kanisa lazima, sio kusema sieti nimesikia roho ikiwa mzito, kuja hapa tuinue kanisani.
Lazima.
We, unajua kuna watu ambao niambia nilikosa kuja sasa roho yangu ilikuwa chini. Unafaa kuileta ikiwa chini tuinulie kule. Kule kuna kilini za aina yo.
Yote.
Tena neighbor jua hivyo.
Jua hivyo.
Hii kanisa mahali tumefika lazima tuache hiyo mambo ya kusema roho yangu ndio ilikuwa chini. Wewe kuja nayo ikiwa chini. Ati nilikuwa na homa, kuja na hiyo makamasi. Kuja hapo. By masaa ingine makamasi itakaushwa na Mungu. Hiyo roho itainuli. Kwa hivyo watoto waje kwa Jehova na hata wajileta wenyewe, lazima waletwe na mazaa.
Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara.
Naye Yesu alipoona hivyo akakasirika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu kukasirisha Yesu kama watu kutoenda church ama kutopeleka watoto kwa Jehova.
Amen. Kwa Jehova.
Na mtoto umleavyo ndivyo. Mtoto kama jioni anaonaga baba yake na sigara, hiyo huo mtoto lazima uombe sana. Hebu hiyo ni baba yake inakuwa namna gani? Haswa jioni mnakutanaga aje? Unajua kuna wazee najua wanakulagia miraa kwa meza. Na mwingine muguka. Na mwingine sigara. Na mwingine ananuka kitu baya hata bagi kwa meno. Hiyo roho iko kwa maboma ikiisha katika jina la Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
Yesu alikasirika sababu ya watoto kukatazwa, lakini wewe usikataze watoto tena. Amen. Kuja kanisani, kuja tuinuane na Mungu tuonekane.
Akĩmeera atĩrĩ, "Rekei twana tũke kũrĩ niĩ,
Akawaambia, ngojeni watoto waje kwangu.
mũtige gũtũgiria,
Kwa hiyo watoto wanapozaliwa, njia njema ya kufanya wakuwe na maisha mazuri ni kuwaleta kanisani, wakuzwe na Jehova na waelezwe mambo ya kiungu, na pia waweze kutii wazazi na pia kutii Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta.
Ufalme wa Mungu ni ule ni wa wale wanakaa watoto. Tukienda kuombea mtoto leo ambao tumekujia, tuelewe ya kwamba ufalme wa Mungu ni wale wanakaa watoto. Bwana wanakaa watoto. Watoto ni kusema mtoto, nikwambia juzi, huyu mtoto akosane na huyo mwingine. Sam huyu William wangu akosane na wa neighbor. Hata watokagi kwa gate bila urafiki. Wanafanyaga urafiki hara. Lakini unaweza kuta chaji mtu akona wadui na mwingine miezi mbili. Usiye neighbor kama chachi kuna uadui mahali. Hebu ulize neighbor kama ako na adui chachi. Wewe ndio unajua neighbor wako. We, Emmanuel ukubalishe kukaa na uadui. Bwana asifiwe. Lazima watu wakae wakiongelesha na wakae akuwa kama watoto kuririsi mambo kwa haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikwambia Tuesday hapa ya kwamba hufai kukosewa asubuhi, alafu jioni bado ulale na ile shida. Unafaa kukaa ukisahau na ukiwa kama elastic ile mgushoki ile elastic, mtu anaburutika akirudi mahali anafaa kurudi. Haleluya.
Amen.
Hata mzee aongeleshwe. Tena neighbor ongeleza mzee.
Ongelesha mzee.
Ongeleza mzee, ongelezaneni, watoto wanataka kuona mkiongelezana. We! Unajua kuna wengine hapa wanajua kuvura. Mzee neighbor kama anavuraga hadi wapi? Hapa kuna mama najua anajua kuvura. Kuvura kabisa kama mkate ya boburu. Unajua mkate ya boburu inakaa hivi hapa mbele. Pastor, unajua kuna watu wanajua kuvura. We! Mtu wa Mungu lazima akae na furaha na kuachilia mambo kama watoto.
Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana, ndagatonya guo o na atĩa.
Na nitawaambia hivi Kwa hivyo roho yako lazima iwe kama ya katoto, kuachilia mambo kwa haraka, kusameheana hiyo mambo yo na kukaa na furaha. Haleluya. Ndio iqualify kufika where? Mbinguni. Na mimi najua pengine hapa kuna watu hata sio tu kanisani, ama mweko kama hivi mtu ako na uadui na watu 10, 15. Kwa nini? Wengine wanasemaga niliamua kupenda Mungu niachane na binadamu. Huwezi kaa na Mungu peke yake. You require people in the world. Imagine kama kerubo hapa ungengojea Mungu tu peke yake. Mungu hawezi kuja peke yake, anaingia ndani ya watu wanaku. Na tutaenda sana kuendea watoto wengine watakuja. Sababu tunapenda watoto. Ubarikiwe sana Evangelist kwa kutuletea Patrick, anaitwa Patrick nani? Ya? Ni Patrick Nyabuto. Upige makofi mema Patrick Nyabuto. Mungu akubariki sana Patrick Nyabuto. Hebu niangalie nione kama unakaa Evangelist. Unajua katoto ka Evangelist kama huyu. Ka Evangelist huyu Wanyakio huyu. Nani si? Ukikatazama ukasikilize kana wewe evangelist tu. Ukikaweka mahali hapa ukashike.
Kana evangelist sio ama kataniiga. Nasikia kanataka kuniiga. Kana mambo. Bwana asifiwe. Maana inasema watoto waletwe kwake, waguzwe, wawekelewe mikono, mambo yote iwe mazuri.
Mazuri.
Sasa uambie mzee pia. Umwambie mzee najua kwa shughuli za kikazi. Umwambie mtoto huyu sio wako peke yako. Umwambie huyo baba ya mtoto ya kwamba pastor anamhitaji church. Bwana asifiwe.
Amen.
Awe ananiletea watoto pamoja na wakiwa hivyo wakiendelea na kuombeana, mambo izidi kuwa mazuri. Mazuri sababu watoto pia ni wote wawili na kunaenda vizuri. Niondolee hii meza hapa kidogo na utabarikiwa. Hii meza iondolewe hapa na tutabarikiwa zaidi. Ondoa hiyo meza hapo. Oh, you be blessed so much. Piga magoti hapo evangelist na utabarikiwa. Pigia evangelist makofi mazuri. Naitwa Patrick Nyabuto. Haleluya.
Amen.
Hii ni mtoto wa baraka. Tunaombeaga watoto kwa nini? Kuwatenganisha na mambo ingine. Haleluya.
Amen.
Na pia uelewe Firauni alisema watoto wote vijana wakizaliwa wawekwe kwa mto hara. Hiyo ni kusema namna gani? Umeisikia watoto hii dunia wakiwa wanaathirika na joto, limonia, hiyo mambo yote. Hiyo ni maroho ya kifirauni na huwaka inahitajika mtoto azingirwe. Bwana asifiwe. Ndio wadumu miaka mingi.
Amen.
Namba 2, mtoto azingirwe ni ile nyota amezaliwa na. Huyu anaweza kuwa ni pastor, mwalimu, pilot, au watu wote, anaweza kuwa na nyota yake iko. Hiyo nyota izingirwe na ndiposa siku moja itimie kuwa venye Mungu amekusudia awe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto naye Mama Kerubo, mtoto huyu elewe ulimzaa na kitu ya muhimu kwake ni kunyonya mpaka dakika ya mwisho. Mtoto anafaa kunyonya aje? Miezi 6 bila kula kitu. Ukikuta unapea mtoto wako kitu mbele ya miezi 6 kuisha, chakula sijui mandizi, utabidi utubu mbele ya Mungu. Anafaa kunywa maziwa kabisa.
Kabisa.
After that anyonye mpaka lini?
2 years.
Anafaa kunyonya hadi wapi?
2 years.
Unajua watoto wanakuwa wakubwa mili, ati wazazi wanaanza kusema ni wakubwa. Njoroge William wako, angalia nikwambie, mahali ataondokea maziwa wakati ukifika, hatarudi hapo tena. Anafaa kunyonya muda mgani pastor?
Miaka 2.
2 years ama 3.
2 years. 2 years.
Hapa ikwenda kiti akalia nyonye.
Hapana.
Unajua my mama anasemaga, nilisikia akiambia watu nilikuwa naenda na kiti kwa majani chai kumpelekea akalie. Sasa sijui nilikuwa na miaka ngapi wakati. Kerubo, hebu nyonyesha mtoto wako, hebu kula chai na jugu. We require practice, tunahitaji any ukule vizuri, kunywa vizuri, tunahitaji.